Siku za hivi karibuni nilikuletea taarifa ya kaimu katibu mkuu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Bwana Dismas Ten ambaye alisema kwamba kufikia mwezi Disemba mwaka huu wa 2019 watahakikisha wamesave millions of money, yani watahakikisha kwamba wamehifadhi pesa nyingi ambazo zitaweza kuisaidia timu hiyo badala ya pesa hizo kutumika kulipia uwanja kwa ajili ya timu hiyo kuweza kufanyia mazoezi, badala yake ni kwamba watajenga uwanja wao angalau wa mazoezi mpaka kufikia mwezi wa 12. Sasa kuelekea huko uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao wametupenyezea taarifa hapa na kusogezea ili uweze kufahamu, iko kamati ambayo imeundwa rasmi kwa ajili ya lengo la kuweza kushughulikia masuala ya miundo mbinu. Iko vipi? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa pia kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali ambazo Voice Kitaa TV inachapisha kwa ajili yako na uweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea kwa hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania tu. Kwa kusubscribe itakuwa ni rahisi zaidi. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao wametupenyezea taarifa, na hii ni kwenda kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo, lakini pia watu wengine wanatakiwa kuweza kufahamu kwenye hii barua ambayo nitaisoma kutokea ndani ya klabu hiyo. Taarifa kwa umma. Kamati ya utendaji ya Young Africans Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla imeteua wajumbe 18 kwa ajili ya kuunda kamati mpya ya ujenzi na miundombinu. Aidha, kamati ya utendaji imewachagua wajumbe wake wawili kuongoza kamati hiyo ambao ni Injinia Bahati Mwaseba atakuwa mwenyekiti na Dr. Athumani Kihamia atakuwa makamu mwenyekiti. Alafu wajumbe wengine wameandikwa hapa sasa ni QS Saidi Mrisho, alafu yuko Injinia Helieli Muhulo, lakini pia yuko Injinia Isaac Usaka, Injinia Jumanne Werema, Abdalla Mrindoko, Buluga Mabelele, Gervasi Kondombole, Injinia pia, alafu yuko Hamadi Islam, Ashura M Ande, James Lobikoki, alafu yuko Peter Simoni, Isaac Chanji, Engineer Saidi Hels, alafu yuko fundi Sayore, lakini pia yuko Josephat Peter na Engineer Baraka Igangula pamoja na Suma Mwaitenda na Madaraka Marumbo. Hao ndio wajumbe wa kamati hiyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya miundombinu kwenye klabu ya Yanga yanakaa vizuri, na imetolewa na klabu ya Young Africans Sports Club tarehe 1 mwezi wa 10. Dismas Ten, kaimu katibu mkuu, ndiye ambaye ameisaini barua hiyo ambayo nimeweza kukusomea. Kwa hiyo huenda kamati hiyo itakuwa na mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kupatikana kwenye klabu hiyo, lakini pia lile swala la wao kuweza kusevu pesa nyingi ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuweza kukodisha tu uwanja wa mazoezi. Maana yake ni kwamba huenda kamati hiyo imeundwa kwa ajili ya kuweza kuleta sasa miundombinu ambayo itakuwa ni mizuri zaidi, kwa maana kwamba pengine kutengeneza uwanja ama kufanya namna ambavyo uwanja unaweza ukajengwa na ni wakati gani utakuwa umeweza kukamilika. Vyote hivyo nafikiri ndio itakuwa kazi yao, lakini yote kwa yote ni kwamba endelea kubakia hapa Voice Kitaa TV kwa sababu taarifa zitakavyokuwa zikitoka ama ripoti itakapotoka tafahamu kwamba majukumu ya kamati hiyo sasa ni yapi ama imeteuliwa kwa ajili gani. Wamesema miundombinu, lakini tafahamu zaidi kwa sababu ripoti nyingine zitakavyokuwa zikitolewa. Jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo Bonyeza alama ya kengele. Nikutakia wakati mwema.